Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi ni faida ambazo naweza nikakupa leo insha Allah taala. Utakapokutana na herufi hizi ba, jim, dal na ta na qaf katika Al-Qur'an zikiwa na sukuni, usipite herufi hizo kama herufi nyingine. Hizo ni hurufu al-qalqala, usomaji wake unazisoma kwa kugonga. Watu wengi wanaposoma unakuta wazigongi hizo herufi, lakini sawa sawa ni kuzigonga, wala usione kwamba ukigonga Qur'ani haipendezi, la, bali hiyo ndio hukumu inayotakiwa katika hizo hurufu ambazo ni ba. Ikiwa utasimama katika herufi hiyo pia ikiwa ina haraka, basi pia utaigonga herufi hiyo. Watu wengi wanaweza kuwasikia wakisoma Suratul Masad, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Usisome hivyo, usisome ile haraka ambayo unaiona pale, bali unatakiwa usome tabbat yada abi lahabin wa tabbe, unaigonga pale be. Kadhalika katika sura nyinginezo utakazoziona hizo herufi, kama katika Suratul Ikhlas, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul huwa Allahu ahad, ahad de, sawa. Kadhalika wassamai dhatil buruj, hizo ni herufi za qalqala. Unaposoma Qur'ani hakikisha unazigonga ikiwa zina sukuni au ikiwa zina haraka na unataka kusimamia herufi hizo katika usomaji mzuri wa Al-Qur'an. Jiunge na programu yetu ya ARRUHAILY Online Class, utapata faida hizi na nyinginezo nyingi ambazo zitakufanya wewe uisome Qur'ani kwa usahihi. Wallahu a'lam.